Ni hili la miamala ya simu za mkononi, kutuma na kupokea fedha. Tulianza hii system au mfumo mwezi huu wa Julai, lakini baada ya kuanza kelele nyingi, wananchi wakalalamika, nasi kwa sababu ni serikali sikivu tukapokea maoni yao. Tulitumia kama wiki tunakusanya maoni ya wananchi wanasemaje, na baadaye nikawataka mawaziri wawili wa mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini na waziri wa fedha na taasisi zao wakae walifanyie kazi. Tunatarajia kupokea maoni ya kamati tuliyoiunda tarehe 29 kesho kutwa, na baada ya hapo tutajulisha umma tunakwendaje kwenye hili. Nachotaka kusema, makato haya tuliyaweka kwa nia njema tu. Nchi yetu sasa hivi wakulima wameamka na kilimo kikubwa, lakini wakivuna wanashindwa kutoa mazao yaliko kuleta kwenye maeneo ya masoko. Tatizo ni njia za vijijini hakuna. Kwa sehemu ya fedha hii au sehemu kubwa itakwenda kwenye kujenga njia za vijijini, tuwafanye wakulima watoe mazao walete kwenye masoko, wafaidi jasho lao, lakini na bidhaa zile zisizoharibikie mikononi ziende kwenye masoko. Lakini pia kila mmoja kati yetu kule alikotoka nyumbani kuna vilio vya maji. Kwenye maji tumefanya asilimia 74, tunadaiwa asilimia 26. Fedha hizi tumekusudia pia ziende kwenye maji. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tumesikia vilio, tunakwenda kuangalia njia nzuri ya kwenda na hili. Lakini hizi tozo nataka niseme zipo, ila tutaangalia njia nzuri ambayo haitaumiza watu, serikali ipate na maendeleo yaendelee, kazi iendelee. Swala la pili ambalo ningependa